Sasa katika HOTMIX Habari pamoja na mjadala, tukupe taarifa mbalimbali ambazo tumekusanyia kwa kutwa nzima ya hii leo. Jina langu ni Elikunda Matero, karibu. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imemwachia huru aliyekuwa kamishna wa forodha wa mamlaka ya mapato nchini TRA Tiag Masamaki na wenzake waliokuwa wakikabiliwa na mashitaka ya kuhujumu uchumi na kuisababishia serikali hasara ya shilingi bilioni 12.7. Samson Charles anayo taarifa zaidi.
Wameachiwa huru leo na hakimu mkazi mkuu Huruma Shahidi baada ya wakili wa serikali mkuu Timon Vitalis kuiomba mahakama hiyo iwaachie huru chini ya kifungu cha 91(1) cha sheria mwenendo makosa ya jinai CPA kwa sababu mkurugenzi wa mashtaka hana nia ya kuendeleza mashtaka yaliyokuwa yakiwakabili. Wengine walioachiwa huru pamoja na Masamaki ni meneja wa huduma za ushuru TRA Habibu Mponyenzia, meneja msimamizi na ufuatiliaji forodha Baton Mponyenzia, msimamizi mkuu kitengo cha ushuru ICD Azam Eliaichi Mrema na meneja wa Azam ICD Ashraf Khan. Hata hivyo, baada ya kufutiwa kesi hiyo na washtakiwa kuachiwa, wenzao ambao ni mchambuzi mwandamizi wa masuala ya biashara TRA Hamis Omar, meneja operesheni za usalama na ulinzi ICD Raymond Louis, pamoja na afisa wa kitengo cha mawasiliano ya kompyuta TRA Haruni Mpande na wengine wawili walisomewa mashtaka mbalimbali 110.
Katika taarifa nyingine, waziri wa nchi ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Angela Kairuki amesema serikali bado haijatoa tamko lolote iwapo watumishi wenye vyeti feki walioondolewa kazini kama watalipwa ama hawatolipwa mafao yao, na ameitaka jamii kupuuza taarifa zozote zinazotolewa kinyume na tamko la serikali. Mwanahabari wetu Lois Joseph anayo taarifa zaidi.
Kauli hiyo ya Waziri Kairuki imekuja ikiwa ni siku moja tu baada ya rais wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi nchini TUCTA kuitaka serikali kuwalipa mafao yao watumishi walioondolewa kazini kwa vyeti feki. Akiwa katika mwendelezo wa ziara yake ya kutembelea wilaya zote za jiji la Dar es Salaam, Mheshimiwa Kairuki aliweza kuzungumza na watumishi wa umma kutoka wilaya ya Kinondoni pamoja na kusikiliza kero zao, ambapo akasisitiza kuwa msimamo wa serikali juu ya kuwalipa waliotimuliwa kwa vyeti feki bado haujawekwa wazi.
Nimeendelea kupokea barua pepe na simu nyingi kuhusu hatima ya waliokuwa wakitumia vyeti vya kugushi na kupata ajira katika utumishi wa umma. Na wako waliopotosha tulichokisema, wakisema tumesema kwamba watalipwa mafao. Tangu mwezi wa 4 tuanze zoezi hili, hakuna sehemu hata moja tuliposema wanalipwa au hawalipwi. Na ninaomba kupitia kikao hichi ieleweke hivyo. Itakapofika wakati huo rasmi wa kueleza hatima ya mwisho kabisa ya watumishi hao baada ya kuwa wameondolewa kwenye payroll, serikali itatoa mwelekeo.
Aidha, Mheshimiwa Kairuki amesema hadi kufikia mwezi Agosti mwaka huu serikali itakuwa imekwisha kuajiri watumishi 10,184 kwa lengo la kuziba pengo la watumishi walioondolewa kazini kutokana na kuwa na vyeti feki.
Mheshimiwa Rais alishatoa kibali cha kuziba mapengo ya watumishi walioondoka kutokana na kukutwa na vyeti vya kugushi. Na tayari jana tulishatoa kibali cha ajira kwa watumishi wapya watakaoziba pengo hilo 10,184. Ni imani yangu, ofisi yangu kupitia kwa mkurugenzi wangu wa utawala wa rasilimali watu, tutakamilisha mapema katika mamlaka hizi za serikali za mitaa na waajiri wengine waweze kupata barua zao ili taratibu nyingine ziweze kuendelea.
Jitihada za makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan za kusaidia uboreshaji wa huduma za afya hasa kwa wanawake nchini zimeendelea kuzaa matunda baada ya taasisi ya Merck yenye makao makuu yake nchini Ujerumani kuahidi kuwa itaanzisha mpango wa kugharamia mafunzo maalum ya kwa wataalamu wa afya nchini hasa kwenye maeneo ya saratani kwa watoto, matibabu ya saratani kwa upasuaji na utaratibu wa Tanzania bara na Zanzibar. Miriam Makala anayo taarifa hii kwa undani zaidi.
Mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Merck Dr. Rasha Kelej baada ya kukutana na kufanya mazungumzo na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan Ikulu jijini Dar es Salaam, na kusema kuwa taasisi hiyo imejitolea kuisaidia serikali ya Tanzania katika jitihada zake za kuboresha sekta ya afya kwa Tanzania bara na Zanzibar kupitia mpango huo unaotarajiwa kuanzishwa mwishoni mwa mwaka huu. Dr. Rasha Kelej amesema mafunzo hayo kwa wataalamu wa afya yanatolewa kwa muda wa mwaka mmoja hadi mitatu katika mataifa ya India, Ulaya na Kenya. Lengo kuu hasa la mafunzo hayo ni kuboresha upatikanaji wa huduma zote zinahusu saratani hapa nchini. Kulingana na takwimu zilizotolewa watendaji wa taasisi hiyo zinaonyesha kuwa tatizo la ugumba kwa wanandoa barani Afrika ni kubwa, ambapo inakadiriwa kwamba katika kila ndoa nne, moja inasumbuliwa na changamoto ya ugumba na karibu 85% ya ugumba inasababishwa na ukosefu wa matibabu kwa magonjwa ambayo yanaweza kutibika. Kwa upande wake, daktari bingwa wa magonjwa ya akina mama kutoka taasisi ya Merck Foundation Dr. Nicholas Mazuguni amesema kuwa taasisi hiyo itajikita katika kuwajengea uwezo wa akina mama wenye matatizo ya ugumba kwa kuhakikisha wanapata taarifa sahihi zinahusiana na matatizo ya ugumba.
Tunataka tujenge uwezo kwa serikali yetu kupitia kwa Wizara ya Afya kuona kwamba ni kwa jinsi gani tunaweza tuka train watu, tukawapeleka watu kwa ajili ya mafunzo ili waweze kuja kusaidia kutoa hizi huduma. Lakini grupu la pili ambalo tunadhani kwamba tunatakiwa tuwasaidie ni kina mama ambao tayari kwa njia moja au nyingine hawawezi tena kupata watoto. Hawa ni kina mama ambao wamefika labda miaka 45 na kwenda mbele huko, uwezo wao kupata watoto umeshafikia ukomo. So hawa kina mama pia inabidi tuwajengee uwezo, kwa sababu wengi wananyanyasika, wengi wanateswa nyumbani, wengi wanapata unyanyapaa kwa jamii na pia hata kutoka kwa familia zao. So hawa pia tunatakiwa tuwajengee uwezo waweze kuishi maisha mazuri.
Taarifa nzuri hiyo katika afya ya uzazi. Waziri Mkuu wa zamani na mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Edward Lowassa amehojiwa makao makuu ya jeshi la polisi kwa mara ya tatu kwa kosa la uchochezi. Miriam Lois Joseph anayo taarifa hii zaidi.
Mheshimiwa Edward Lowassa anadaiwa kutoa matamshi ya uchochezi Juni 23 mwaka huu katika hafla ya futari iliyoandaliwa na mbunge wa Ukonga Mwita Waitara. Mkurugenzi wa upelelezi na makosa ya jinai DCI amefanya mahojiano na Edward Lowassa juu ya matamshi yake yaliyodaiwa kuwa ni uchochezi na kisha kuachiwa. Hii ikiwa ni mara ya tatu kwa Lowassa kufanyiwa mahojiano juu ya kosa hilo. Mara ya kwanza Edward Lowassa alifanyiwa mahojiano tarehe 27 mwezi Juni na kisha kuhojiwa tena tarehe 29 mwezi Juni, na hii leo upelelezi bado unaendelea na ametakiwa kufika tena kwa mahojiano tarehe 20 mwezi Julai kwa mahojiano zaidi.
Taarifa ya uchangiaji wa damu, mashirika na taasisi na makampuni mbalimbali wametakiwa kushiriki kikamilifu katika zoezi la uchangiaji damu kwa hiari ili taifa liweze kujitosheleza kwa upatikanaji wa damu salama. Lois Joseph anayo taarifa zaidi.
Taifa lenye upatikanaji wa damu huokoa maisha na kutatua changamoto za wagonjwa, hususan kina mama wanaojifungua, watu waliopata ajali na wahitaji wengine wa damu kama wagonjwa wa saratani na moyo. Afisa uhamasishaji wa mpango wa damu salama Bi Fatuma Mjungu amesema wanategemea uchangiaji wa watu ili kupata damu na kukidhi uhitaji wa lita 300,000 kwa mwaka zinazohitajika hapa nchini, hivyo kuwahimiza watu kuendelea kuchangia damu.
Kwa hapa au kwa ujumla?
Kwa ujumla wake.
Uhamasishaji sasa hivi kumekuwa na mwamko mkubwa wa uchangiaji wa damu kwa sababu tofauti na zamani. Sasa hivi kumekuwa kama hivi taasisi wanajitokeza na kutuita. Kwa hiyo tunaona kwamba ni mwamko mkubwa sasa hivi ndani ya jamii katika suala zima la uchangiaji wa damu. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wananchi waone kwamba suala la damu ni suala la kila mtu. Hivyo wahusike na zoezi hili kwamba katika kuwafikia wapige simu.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Swissport Tanzania Bwana Mrisho Yasin amesema kuwa Kama walivyo na jukumu la kuhakikisha huduma zinapatikana, ndivyo makampuni, taasisi na mashirika mbalimbali yalivyo na wajibu mwingine wa kuhakikisha kuwa afya za Watanzania zinaimarika.
Tunafanya hili zoezi la utoaji wa uchangiaji wa damu, na nafikiri wote tunafahamu kwamba kuna mahitaji makubwa ya damu, na siku zote tukikaa tunasikia watu wakihitaji damu, na sisi kama kampuni ambayo iko inawajibika kwa jamii, na ni kampuni ambayo tuna watu wengi wa kutosha, kwa sababu kampuni yetu ina wafanyakazi 1000. Tunaamini mchango wetu vivyo unaweza kuwa ni mkubwa katika kutatua tatizo la damu Tanzania. Kwa ndio maana tunafanya hizi jitihada za kutoa damu. Kila mwenye nafasi na fursa, na kwa sababu makampuni yanaajiri watu, ni wajibu wetu kwa kweli kama mchango wetu katika jamii kuendelea kuchangia damu.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inahitimisha habari za kitaifa, na sasa tukujuze zaidi kupitia Je Wajua.
Je, wajua?
Iwapo abiria anayesafiri na ndege atapotezewa mzigo wake, anapaswa kulipwa dola 1500 na akipatwa na ajali anatakiwa kulipwa fidia ya dola 120,000.
Je, wajua?
Na mtazamaji, ungana nami sasa katika habari za biashara na uchumi, ambapo tunaelezwa kuwa serikali imewataka wananchi kujenga nidhamu ya fedha kwa kutumia ipasavyo mapato wanayoyapata kutokana na shughuli mbalimbali za kiuchumi ikiwemo kilimo, ili ziwasaidie katika kujiletea maendeleo yao wenyewe. Njonanje Samuel anayo taarifa hii inayosomwa na Bazili Mbakile.
Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango ametoa rai hiyo leo jijini Dar es Salaam kwa niaba ya Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa wakati wa mkutano wa 4 wa taasisi zinazotoa huduma ndogo ndogo za kifedha yani TAMFI.
Kwa mfano, mikoa ya kusini wanapouza korosho, mapato yale ni makubwa kweli, lakini swali la kujiuliza ni kwamba zinafanya nini? Tumeanza kuona mabadiliko, lakini naomba ndugu zangu wanisamehe, saa nyingine ni vizuri kusemana ili kujenga. Kama unauza korosho, unauza pamba, unauza tumbaku ambayo umeivujia jasho, alafu wanaume sisi unaona ni faraja ukaoe mke wa nne. Hapana. Sawa ni hiari yako, lakini ni vizuri tujichunguze zaidi. Wengine basi akipata hayo mauzo mazuri ya korosho na mazao mengine, basi anakuwa ni mwaga mwaga kwenye ulevi. Kwa ni vizuri tujenge hii nidhamu.
Kwa upande wao, wawakilishi wa TAMFI wamesema maeneo ya vijijini bado hayajafikiwa ipasavyo na huduma za kifedha licha ya juhudi mbalimbali zinazofanywa na serikali kuhakikisha huduma za kifedha zinakuwa rafiki na kufikia idadi kubwa ya watu.
Hali inaonyesha kabisa kwamba bado huduma za fedha vijijini hazijafikiwa kwa kiwango ambacho kingefaa, kwa maana ya kuwa rafiki na wezeshi, kwa maana ya gharama za upatikanaji wa huduma bado ziko kubwa, zinalalamikiwa. Lakini hata hivyo bado bidhaa zinazotokana na taasisi zetu za fedha zimekuwa hazijafikia kiwango cha kuwa wezeshi kadri wadau wanavyohitaji.
Wakati tunaeleza kuhusiana na nidhamu ya fedha, Tanzania inaweza kuokoa kiasi kikubwa cha pesa kinachotumika kwa ajili ya kununua madawa ya tiba pamoja na kuinusuru uhai wa nguvu kazi inayohitajika katika uzalishaji, iwapo wananchi wataitikia wito wa serikali wa kutumia dawa ya kuua mazalia ya mbu inayotengenezwa Kibaha mkoani Pwani. Jonanje Samuel anayo taarifa hii kwa undani zaidi inayosomwa na Bazili Mbakile.
Dawa hizo maarufu kama viuadudu zinatengenezwa na kiwanda kinachomilikiwa na shirika la maendeleo la taifa NDC kijulikanacho kama Tanzania Biotech Products Limited ambacho Rais Dr. John Pombe Magufuli amekizindua hivi karibuni. Akifafanua kuhusu umuhimu wa dawa hizo kwa uchumi, afisa masoko wa kiwanda hicho Bi Upendo Ndunguru amesema tayari kiwanda hicho kimeanza kuzalisha dawa zinazofaa kwa matumizi ya nyumbani na ambazo wananchi wa kipato cha chini wanaweza kumudu bei yake.
Hii dawa ni special kwa ajili ya majumbani. Hii dawa inapatikana kwa bei rahisi, na hii dawa haina aina yoyote ya kemikali, kwa hiyo ni dawa ambayo sio sumu.
Tunaweza tukaweka hata katika maji tuliyohifadhi kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Dawa hii pia tunaweza tukaweka katika makaro yetu, na dawa hii haichanganywi, inawekwa kama ilivyo. Kwa shilingi 1000 tu unaweza ukaweka katika ujazo wa lita 1500. Kwa hiyo ndugu zangu, tuchangane pamoja na serikali, tuwe na nguvu moja, tuondokane na dhana ya kwamba serikali itatufanyia kila kitu. Unapougua ni wewe mwenyewe. Unapougua ni wewe mwenyewe unaingia mfukoni. Angalia sasa jinsi gani pato la taifa litapotea kwa kutununulia sisi dawa za mseto, kwa kutununulia neti, lakini kumbe tutakapotumia hii itatusaidia kukinga familia zetu, hususan watoto chini ya miaka 5, mama wajawazito na wengine.
Asante mtazamaji kwa kuwa nasi. Peruzi taarifa hizi zaidi kupitia tovuti ya eatv.tv. Asante, na sasa tuna mapumziko, tukirejea ni michezo na burudani. Tafadhali usiende mbali. Mtazamaji, ungana nami Elikunda Materu katika habari za michezo na burudani, tukianzia hapa jijini Dar es Salaam. Washambuliaji Wayne Rooney ameandika historia ya kufunga bao lake la kwanza tangu arejee katika klabu yake ya Everton baada ya miaka 13, wakati timu yake ikiwanyuka mabingwa wa SportPesa Cup Gor Mahia ya Kenya kwa bao 2-1. Rooney mwenye umri wa miaka 31 alifunga bao hilo dakika 34 kwa shuti kali kabla nyota wa Gor Mahia Jacques Tuyisenge kusawazisha dakika 38 kwa kichwa, huku Everton wakifunga bao la pili dakika 80 lililofungwa kwa shuti kali la Kieran Dowell. Huo ulikuwa ni mchezo wake wa kwanza kwa nyota huyo raia wa Uingereza ambaye amerejea Hudson Park tangu atimkie Manchester United mwaka 2004 na sasa anamulikwa sana na dunia nzima juu ya kiwango chake. Mechi hiyo ambayo ilikuwa ikirushwa moja kwa moja kupitia EATV na East Africa Radio imeshuhudiwa na mashabiki lukuki katika uwanja wa Taifa, huku mgeni rasmi akiwa makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na waziri wa dhamana Dr. Harrison Mwakyembe. Mechi hiyo ilikuwa kali na naamini kila mmoja ameweza kushuhudia. Katika taarifa nyingine, watuhumiwa wa makosa ya utakatishaji wa fedha na kugushi nyaraka rais wa klabu ya Simba Evans Aveva na makamu wake Godfrey Nyange Kaburu, kesi yao ambayo imetajwa hii leo mahakamani, wamerejeshwa rumande hadi Julai 20 mwaka huu mpaka upelelezi utakapokamilika. Mwanamichezo wetu Fatuma Rashidi anayo taarifa hii kwa undani zaidi.
Watuhumiwa hao wamefikishwa tena katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam baada ya kuwa rumande tangu Juni 29 mwaka huu baada ya mahakama hiyo kuwanyima dhamana kutokana na makosa matatu kati ya matano yanayokabili kuwa ya utakatishaji wa fedha. Aveva na Kaburu walipandishwa kizimbani Juni 29 na kusomewa makosa yote matano yanayowakabili, mawili yakiwa ni ya kughushi nyaraka za malipo huku matatu yakiwa ni ya utakatishaji wa fedha. Na washtakiwa wote walikana mashtaka, ambapo hakimu mkazi mkuu Victoria Nongwa alisema kutokana na kesi ya utakatishaji fedha kutokuwa na dhamana, aliamuru watuhumiwa hao kurudishwa rumande.
Mwisho wa habari za michezo na burudani. Kumbuka taarifa hizi zaidi unaweza kuziperuzi kupitia tovuti yetu ya eatv.tv. Jina langu ni Elikunda Materu na sina la ziada kwa wakati huu, lakini nikukumbushe kuwa bahati ina miujiza lakini haina ahadi.